We nawe utafute hela angalau usuke nywele nzuri. Kila siku mabutu tu. Wewe ukakaa wa zamani.
Nifunge hivyo hivyo, nitakuja kusuka sijui lini nikipata hela.
Kila siku nasema hivyo hivyo, kila siku nasema hivyo. Nisuke hivyo hivyo siku nitapata hela. Wewe unajua pesa zako kwenda kubandika mikucha, kwenda kula michipsi huko, kujiangalia kichwa chako hata muda huo huna. Kutwa mabutu. Tafuta hela angalau hata usuke nywele nzuri na uangalilike. Ukakaa mtu wa kijijini bwana, mtu wa kijijini ana afadhali.
Dasaida, maneno yako usiyatupe.
Sio maneno yako uyatupe na kuambia ukweli. Ah, msichana kama wewe mzuri kutwa vitunguu tu.
Basi mama.
Kama mfanyikazi wa ndani.
Asante.
Ah. Sio kwa asante hiyo.
Habari zenu?
Mzima. Vipi?
Safi.
Niambie dau.
Safi tu.
Na dukani.
Nilitaka tuongee kidogo.
Ndasongea. Ah. Haya poa. Ngoja tuongee nao mwanamke kidogo. Karibu shoga yangu.
Asante mpenzi.
Niambie.
Safi mwenzangu, na shida hapa leo.
Shida gani?
Shida yangu ni kwamba matatizo ni yale yale,
Maskini.
lakini kikubwa zaidi na kibaya zaidi, leo mwanaume ameondoka ameniachia shilingi 600 juu ya meza.
600. 600 jamani, nitakusaidia nini?
Yaani hapa nilichokifanya, nimenunua unga, nimepita kwa mama nani pale, nimemwomba matembele kidogo, nimechuma, nikasema nije kwako walau nipe viji mafuta tu nikapike nipate kula.
Mafuta. Sawa mpenzi, hapo utapata mafuta, nitakusaidia. Lakini sasa utaishi maisha haya mpaka lini? Maisha ya kukaa kuombaomba kila siku mpenzi. Mimi nitakuvumilia shoga yako. Je, wengine ambao unajua matatizo yako? Kwani usitafute kazi ukafanya?
Sasa kwa mwanaume yupo, mbona unavyoona mimi napenda mwanaume kanisimamisha kazi, saizi nipo tu, na sio kwamba sitamani kufanya kazi mimi, usinione hivi, natamani kufanya kazi hata sasa hivi. Kama unavyomjua yule mwanaume wangu hataki nitoke mle ndani hata kwa dakika. Wewe unajua kila kitu, na kutafutiwa kazi ni marafiki. Hataki niwe na marafiki, hizo kazi nazipataje?
Ila usijali, sawa. Mimi nitakutafutia kazi. Nitakutafutia kazi. Nikishapata tu nitakwambia.
We kama unajua hiyo kazi ya kisirisiri ipo, mimi nitafutia, nitafanya, sina shida,
Ila pole, mtihani unaopitia
lakini asijue.
hatojua mpenzi. Tena wanakutilia. Ah, kuna mafuta nilipikia mimi yalobakia. Chukua, alafu kuna hii hapa mboga basi kuku hawa walibakia.
Ai, Mungu akustiri wewe. Yaani sijui hata nisemeje.
Usijali rafiki yangu.
Asante shoga yangu, nashukuru sana tu. Lakini basi mambo yangu usije ukayatandaza tena ukayaweka wazi nikaonekana tena unajua mwenyewe.
Kwa hilo usijali shoga yangu. Mie umeniambia vingapi? Kuna siku nilisikia nje. Basi usijali, mie hapa amekaa ametulia. Wala hutosikia nje.
Basi sawa. Haya, ngoja basi na mimi niwahi nikapike, si unajua.
Ah, tena mimi nifunge mlango kamalizia yule mwanamke tena kumsuka. Nifunge mlango twende. Ah, karibu basi yangu. Haya basi baadaye.
Haya, asante.
Haya.
Dasaida, huo mwili upungue.
Aka, niupunguze hiyo vipi? Kwani unanibeba? Kwanza shoga yangu nimesahau kukwambia. Ninavyomuona huyo shoga yangu Dahuu.
Daulu alokuja hapa.
Ndio, yani ana mtihani sio wa kitoto. Unavyomuona pale kaolewa. Lakini mumewe ana wivu. Shoga yangu ana wivu sijapata kuona.
Yaani anamfuatilia mke wake au vipi?
We! Yule unavyomuona asiende gengeni. Yule mama asiende dukani. Asiende mashughulini. Akirudi mwenzangu anakaguliwa.
We, anakaguliwa?
Ndio. Anamkagua, anamvua nguo. Anamkagua kama katoka kuingiliwa na mwanaume.
Mungu wangu. Ndio hivyo.
Ah! Sasa wivu wenyewe ulivyokuwa mbaya, hana hata senti, yani hata shilingi 10 ile 100 basi tuseme ampe.
Mimi ndo maana Dasaida
Hana. Hivi unavyomuona kaja kuniomba.
kuomba maharage
Kaja kuniomba mafuta.
aenda akapike dada
Aende akapike. Ila nimechukua mafuta nimempa na vile vikuku vya juzi nilivyotoka navyo shughulini.
kwenye shule ya Amina hapo.
Ndio.
Vikuku mpaka leo.
Sijui kavificha. Alivificha juzi. Mimi mwenzangu naamka asubuhi nivitafute ndo ninywe chai. Sivioni. Nikaamua kuachana nao nikafanya kazi zangu nyingine. Leo asubuhi ndo naviona. Lakini kuviona kwake wenyewe vimechacha. Hivyo kwa ndo nikavitupe. Nikavichukua nikampa kama kumstiri.
Lakini afadhali kuliko kuvitupa. Umemstiri pale alipo.
Ah, hata nitafanya nini?
Kapata mboga.
Maana mwanaume ni ana wivu sijapata kuona.
Dasaida, mimi ndo maana nakwambiaje, mimi wanaume wa kibongo mimi siwataki. Mambo haya ya kufuatiliana, mara wewe nimetoka huko hajanikague, nimeingiliwa na nani, nimetoka na nani, yaani sitaki mimi. Ndio maana nakwambiaga siku zote niacheni nidange tu.
Shoga yangu utafanyaje? Na ndo wanaume zetu wa kibongo. Hiyo udange udange unadanga kila siku, lakini hakuna hata siku moja uliopata hela ukasuka hizi nywele zako. Kila siku mabutu.
Bibi wewe. Mimi ndo maana nakwambiaje ndoa.
Kula michipsi tu.
Ndoa, Dasaida, kuolewa mimi bado. Unajua bado? Bado. Aka shida kama dada watu kama vile mzuri.
Sasa.
Nakwambia tukalie nje, humu ndani joto, kachumba kenyewe haka.
Kuna vyakula vya kulia nje. Umeona kuna kitu cha kulia tunakula nje hapo. Watu wanakuja. Unafanyaje? Kuna vyakula vya kulia nje, kuna michunga, mchunga, ugali. Yaani hata kama mtu anakuja ukimkaribisha. Lakini vitu kama hivi. Maana ya baridi. Sasa mbona hujapata sasa? Yaani wewe Dahuu. Hapa ungepata pilipili sasa. Ungeleta hapa pilipili na ndimu kidogo. Mambo yangekuwa mazuri kweli.
Pilipili ya.
Hizo sio nzuri sana kwa afya. Na zile za maji zile. Hiyo ndo nzuri. Sasa mboga kama hiyo mke wangu naona pikia ugali kweli. Alafu ugali wenyewe sasa sembe. Bora itinge kwa tadona. Dona ndo kidogo at least, lakini sana hapo ubwabwa. Hapo ungepiga ubwabwa hapa ndo.
Haya, nisamehe leo.
Umeona hapo umejitahidi hapo kidogo. Kidogo sawa. Kama kitu kimoja tu. Unaonekana kaka sana kwenye friji. Sababu unakuwa kwa mbali. Sasa sio kwa mbali kidogo. Ana harufu harufu fulani.
Karibu.
Mami.
Odi.
Atakuwa rafiki yangu amekuja.
Wewe nimekwambia nini kuhusu marafiki na wewe? Nimeshoga zako sio kataza.
Atakuwa na shida tu.
Akamsikiliza. Na msikae sana.
Haya.
Sasa shoga yangu nilivyokukuta.
Hapa. Tungepata mchuzi na tiwa nazi na pigwa sotojo hivi.
Jamani.
Shoga yangu, nilikwambia ukiwa unakuja unauliza.
Yupo.
Yupo.
Mwenzangu mfanya haraka kabla hajatoka hapo hajakanipiga. Lile swala lile ulokuja kuniambia la kazi, nimeshalifanyia kazi. Hivyo jiandae twende.
We. Wapi?
Kule kwa kakaangu nimeenda kumuelezea na ile swala nahisi limemgusa. Kanambia twende.
Sasa sikiliza, kwa sababu saa hizi yupo, acha mimi nikamzugezuge. Baadaye nitakupigia simu shoga yangu, alafu nitakuja twende.
Basi ufanye.
Aya, sawa shoga yangu, haina shida, baadaye.
Maana mwana kwa heri.
Mume wangu ndio umekula chakula chote?
Kwani chakula ndo hiki tu?
Eh.
Sasa unapakuaje sasa unapakua chakula chote? Si mimi nikajua labda umeachia kwa kwako pengine. Ah, kingeisha tukataka kuongeza tungefanyaje? Si unachukiaje chakula kidogo kiasi hiki na wewe sasa? Ondosha basi vyombo hivyo kwanza. Wewe unajua chakula kidogo, kwa nini unapika chakula kidogo afu unakipakua chote? Ah, tusema tukalie nje ndio ingekuwa vipi? Ondosha vyombo. Si redio ameifanyaje tena? Kaifanyaje? Mbona tena imbi? Unaona sasa? Mimi nishamwambia sinani asiwashiwashe redio bila mimi kumwelekeza. Ah. Sasa hapa kuifungua tena hapa mtihani tena hapa. Ah. Kweli bwana. Umeona sasa redio hii? Redio haimbi na mimi kila siku nakwambia wewe ukinani lazima uniambie mimi nikuashie redio. Sasa sijui umeifanyaje? Eh? Sasa mbona haimbi sasa? Redio usiwashe bila mimi kuwepo. Eh? Ah, unatoka wapi hapo? Umeona sasa mambo yako. Sasa kila siku nakwambia ukitoka nje usivae hivyo, lakini sasa hicho ulivyovaa. Kwani wewe hauna nguo ndefu mpaka uvae?
Na mimi si nilikuwa hapo tu jamani, naosha vyombo.
Ah, vipi?
Tafu na shida.
Shida gani? Shida gani?
Nilipokuwa nje hapo naona tarehe zimebadilika, nimeingia kwenye siku zangu.
Inatokea hiyo. Sasa jambo la kawaida tu hilo.
Sasa si ndo nimekuja kukwambia kwamba nataka pedi jamani.
Shilingi ngapi hizo?
HC 3500, hizi always nyingine za kawaida 2000.
Ndio zinakuwa ngapi sasa hizo?
Inategemea, kuna zinazokaa 8, kuna zinazokaa 10.
Hizo 8 zote wewe unaenda siku 8 siku 10. Sasa wewe masuala mapedi pedi, kwa nini usitumie tu kanga? Ukachukua hata kanga zako mbili au moja safi ukatengeneza ukatumia. Sababu mimi nashangaa mimi mnapenda penda masuala mapampas manini hayo mnaita si mapedi. Unajua wazungu mipango yao ni kutupunguza sisi Afrika. Tuishe kabisa. Mfahamu? Hayo makolokocho kolokocho yao hayo mipedi hizo mnazotumia nyinyi hizo. Hiyo ina bakteria, lakini pia unakuta ina makemiko hiyo. Hiyo ndio inasababisha nyinyi mnapata UTI, miwasho, wakati mwingine siku zenu zinakuwa zinapishana pishana hizo. Umeona kama hivyo unavyosema leo umeingia ghafla tu kwa sababu ya hiyo mipedi. Sijui kama wenyewe kwanza hata wanatumia. Tujiulize sasa kwa mabibi zetu huko walikuwa wanatumia wanafanyaje? Mabibi mpaka leo sio tumekuwa hivi. Hawajai kutumia Pampers na walikaa vizuri, hatujai kusikia mastori ya mafangasi na nini kama hivi. Hivi mke wangu, kwa nini usichukue kanga yako nyepesi safi ukaikata vitambaa vinavyokutosha wewe, ukatumia, unaanika vingine, unapiga pasi unaua bakteria hao. Wakati mwingine tunaepusha na gharama, umefahamu? Sasa jiulize sasa wewe kwa mwaka unaingia mara ngapi? Unapoteza hela shilingi 3000 kwa mwaka. Piga miezi mingapi? Miezi 12. Kila siku, kila mwezi 3000 3000 3000 3000. Lakini kama una vitambaa vyako, kila wakati ukifika unavinyosha, unavitunza, unatumia, tunaepusha na gharama zingine mke wangu. Sio kila siku hiyo nini hiyo mnaitumia tumia mikorokocho korokocho yenu hiyo mipedi pedi. Hiyo ndio inakuleteni pengine na UTI sugu, mwisho siku tunaambukiza UTI hapa. Umefahamu? Kachukue kanga. Chukua kanga, katakata hizo. Utumie. Vipi, umenielewa au hujanielewa? Nenda kachukue kanga, ukate kanga utengeneze utumie. Alafu da huu redio yangu alo. Yaani redio mimi kweli juzi haswa jana ilikuwa inafanya kazi. Mie jana sipo tu si umeiliza sijui kitu gani. Ya redio saizi tena haifanyi kazi. Kisha kwambia usiwashe mimi bila kuwepo.
Shoga yangu, una uhakika nitapata hizo hela?
Uhakika Yesu ndio nimeambia nje nikuite jamani.
Maana sije kawa vurugu dada, nimetoka kule nimemwacha bwana mkubwa ikaja huku mambo yakawa sio mambo.
Amna. Mi uhakika mwenye nikiwa na shida zangu ndo ninayemkimbilia. Kaka.
Habari.
Salama sasa.
Safi.
Safi, habari.
Sasa.
Ah, karibu mgeni.
Kaka, huyu ndio yule shoga yangu anaitwa Dahuu. Nilikuelezea mume wake anamnyanyasa kweli.
Ah, Dahuu. Habari.
Salama.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Nimepata taarifa zako kutoka kwa dadangu hapa. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Na nikafikiria kwamba mpaka sasa hivi kuna wanaume kama hao kuna ulimwengu huu kweli? Una muda gani nayo mumeo?
Na muda naye.
Sawa, labda nikuulize kitu. Ulishawahi kufanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi saluni, lakini sio kwamba ilikuwa ni ya kwangu. Ila mimi ndo nilikuwa nasimamia ile saluni.
Sasa kama nakupatia pesa, utafanya biashara gani?
Kwa sasa hivi siwezi kufungua saluni kwa sababu yule mume wangu hataki kabisa nifanye kazi. Kwa hiyo nitafanya biashara ambayo hata yeye pia haijui.
Unakusudia kufanya biashara gani?
Nitachukua madera huku na nitapeleka kijijini.
Ndio plani yako. Sawa. Sasa naomba nikupatie hiki kiasi cha pesa, sawa? Ili kikusaidie kwenye hizo changamoto zako, ufanye biashara vizuri. Sawa.
Asante. Asante.
Sikia nikwambia, hiyo pesa nimeitoa kwenye mtaji wangu wa biashara ya mbuzi. Sawa dada? Kwa hiyo nitaomba Ufanye biashara, lakini nitahitaji ndani ya miezi 3. Sisi tumeelewana? Ndani ya kipindi chote hichi hapa kuwa huru, fanya biashara vizuri na kuombea kwa Mungu akufanyie wepesi, lakini nitahitaji ndani ya miezi 3 kama nilivyokuambia. Jitahidi sana.
Sawa, hata hivyo nashukuru sana na nikuahidi kwamba nitajitahidi ndani ya hiyo miezi 3 au hata kabla ya miezi 3 kuisha nitakuwa nimerejesha hili deni.
Kaka, hata si tuende basi.
Kwa hiyo karibisha hata mgeni aingie ndani.
Hapa panatosha na wewe mwenyewe. Si unaona tangia tuje hapa nimekwambia sitaki kuingia ndani.
Sawa, Dahuu.
Ila mimi nitarudi basi baadaye kidogo.
Karibu.
Asante.
Tuondoke. Ndio hicho mpenzi. Arusha. Twende haraka.
Shangazi. Shikamoo. Kwema. Vipi? Aya, sawa. Sasa shangazi, ngoja kwanza samahani na kukatisha, tuongee kwanza haraka haraka nililokusudia. Ehe. Sawa. Sasa nilikuwa nasema hivi, huko nikileta biashara ya vijora si vitatoka? Yaani nina mtaji wa 200,000 nimeenda kukopa kwa mtu ili niweze kufanya biashara na biashara ambayo nimefikiria kwa haraka haraka ni hiyo ya vijora. Niambie ukweli bwana, usinichore. Lakini hela yenyewe nimeomba tu kwa mtu, kwa nataka nizungushie hiyo biashara, alafu baada ya hapo sasa ndo nirudishe hela ya watu itakayopatikana ndo niendelee. We, sasa mbona hujaniambia na wewe siku zote hizo? Haya sawa, tuyaache hayo yote. Leo si ni Ijumaa? Ehe, sasa shangazi, leo Ijumaa. Nataka nikupe maelezo ya kitu ambacho utakuwa kukifanya. Yaani kesho asubuhi kwenye mida kama ya saa 1 hivi, wewe nipigie simu asubuhi. Alafu wewe tafuta ugonjwa wowote ule, sema mimi ndo nije nikuangalia, mimi ndo niko karibu kuliko watu wengine wote. Wewe sema hata kama ni appendix tu shangazi, haina shida. Bwana we fanya hivyo, nataka mimi nianze biashara yangu ili kesho nikachukua hivyo vijora nivilete huko. Mengine tutakuja kuongea huko huko. Basi ndio hivyo shoga yangu, nisije nikafumwa. Fanya hivyo kesho saa 1 usisahau. Aya.
Unajua kuna mazingira fulani mwanangu mimi Duchu simuelewa na nini mselangu. Dakika za mwisho kuna mazingira nimempangilia nisetie mpaka saizi naona kimya. Mimi nimemwambia kuna mazingira chombo nimemwambia nifosie kwa msho wake. Umeelewa? Mpaka muda huu hapa sijaona situation yoyote, naona kimya tu mpaka. Kibao. Hilo na mimi niko najua mwanangu kweli atakuwa na roho mbaya. Umeelewa? Yaani Duchu ana roho mbaya kishenzi kwa sababu anajua mimi msela wake sina issue yote, mimi sasa ni boy tu. Nimekaa sina kazi. Kila nikija maskani hata kuchukua dei wake sipati.
Mbaya sana ule msela. Mimi nipo Moi tu nimekaa, sina issue yoyote huyu. Eh. Ona kuja maswali na
Adula hayo.
oya,
Niambie wewe.
sio kali mwana.
Safi. Uko huku kumbe mwanangu. Leo je nilikuwa nakusaka kinyama eh.
Ah, vipi nipangilie basi.
Da fresh, njoo tuongee basi kama vipi.
Oya sana.
Safi wewe sasa. Oa mwanangu, mchongo umeshatiki yani.
Amini.
Uko vizuri.
Uko poa?
Mzee yuko tayari kukupa pikipiki.
Ndio.
Ila amesema kwamba twende na pasipoti mbili, pasipoti size mbili, alafu twende na barua mtendaji. Tunajua mambo ya udhamini nini, tunajua ya vyombo vile pale vikiingia road ile kuaminika.
Ah.
Kwa tukienda na hivyo vitu tunachukua pikipiki, unaingia road.
Kwa hiyo mazingira ikamilika fresh nachukua chuma. Sema vipi? Kuhusu barua kwa mwenyekiti ile usiandafie. Mimi nikienda kwa mzee pale kwa mwenyekiti chapu tu hakika barua nachukua. Yaani uhakika. Sema kwenye passport unakumbuka kwenye mazingira ya dogo kwenda kumdhamini kule polisi? Nilipiga passport hizo nilitumia moja tu.
Mazingira.
Kwa hiyo mbili zipo home, twenzetu tukachukua.
Uhakika? Kwa sababu kama hauna uhakika inabidi tupige nyingine ili mradi jambo liende vizuri, unajua.
Zipo. Duchwe, trust basi twenzetu mwanangu kachukua.
Haina noma, kalia bwela hapo ni kuskoti.
Tikali mwanangu tibu.
Mzee wangu bwana, nimekuhangaikia sana mpaka nchi imekita.
Dahuu. Kulikuwa kuna pasipoti zangu pale mbili. Nimezitafuta sizioni. Kuna somo umeziona?
Sijazichukua. Labda uangalie angalie tu vizuri huko ndani.
Nimeangalia pale kwenye nani kwenye begi sioni, kwenye kule kwenye vitabu sioni. Au kuna somo umeziona?
Amna, pekua pekua tu vizuri, sijahamisha kitu chochote.
Hizi pesa za nani? We Dahuu! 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 We Dahuu!
Abe!
Hebu njoo haraka. Haraka basi. Hizi pesa za nani hizi? Pesa za nani hizi? Hebu niambie hizi pesa za nani?
Nisamehe.
Ushaanza kuongwa na wanaume pesa, si ndio? Ndio maana unazificha humu ndani eh? Yaani unapewa pesa na wanaume afu unakuficha humu ndani. Kama zilikuwa zako pesa ungeziweka za nani hizi? Za nani hizi pesa? Nikusamee kwa issue gani? Dahuu unahongwa pesa. Kwa hiyo una mabwana siku hizi, sio?
Nisamehe.
Ushaanza kudanga huko. Kwa hiyo unaniona sifai?
Hapana.
Eh? Unaona sifai, sio? Unanichukulia baridi. Kwa hiyo mimi nimekuhangaika kwa ajili yako, najitoa kwa ajili yako, kwa hiyo tayari ushakupata mwanaume sasa hizi wewe.
Hapana.
Ah, hizo pesa nani kakupa sasa? Umetoa wapi hizo pesa? Dahuu nakwambia
Nisamehe.
umetoa wapi pesa hizi?
Nisamehe.
Umetoa wapi pesa hizi? Niambie pesa umetoa wapi?
Nisamehe.
Daudi, pesa umetoa wapi?
Nisamehe.
Umetoa.
Nisamehe.
Daudi sasa kuna wanaume, si ndio?
Nisamehe mume wangu, hapana.
Una wanaume?
Nisamehe.
Wewe mabwana mapenzi zaidi yako.
Dula! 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 Umu anapiga mkeo.
Sasa nitakuvunja leo, nitakuua.
Dula, nini mnafanya sasa mwanangu?
Wewe kitu kinatembea mimi.
Mbona piga mimi wewe?
Kitu kinatembea. Yaani wewe kumbe
Oh, Dula, mimi mama wewe.
yaani wewe hutaniambia. Eh? Hizi hela kakupa nani? Kakupa nani hizi?
Nasema.
Kakupa hela hizi. Wewe niambie. Daudi usiniweza.
Nasema.
Usinichukulie baridi mimi.
Nasema.
Usinichukulie baridi. Nakuua sasa hivi nitakuumiza. Yaani nakuonga hela, si ndio? Anakupesa hela nani? Anakupesa hela nani? Anakupesa hela nani? Na usinichukulie kama unaniweza. Usiwe unaniweza. Niambie. Anakupesa hela nani? Anakupesa hela nani? Nani anakupa pesa hizi? Na usinichukulie unaniweza, usichukulie baridi ujue, usinichukulie baridi.
Nasema.
Leo nakupeana na mwanao, sio? Anakupa pesa hizi nani? Pesa umetoa wapi hizi? Niambia nakupa pesa nani? Niambia nakupa pesa nani?
Nasema
Nani? Nani?
kanipa kakake Yusra.
Yesu na si ndio? Yaani wewe unahonga na wanaume. Wanaume ndio wanakuonga wanakuongea wewe wanaume, si ndio? Sasa tulia, nenda kwa kaka Kiusa. Kaka Kiusa ndio anakupa pesa wewe. Yaani pesa pia kaka Kiusa. Ndio anakupa pesa. Unachukua niweza mimi, si ndio? Eh? Unachukua niweza mimi, si ndio? Unachukua niweza mimi. Tulia sasa. Nenda huko kwa dadake kaka Kiusa anakupa pesa. Unasikia?
Mama.
Tulia sasa. Namkuta huko huko. Wewe unachukua niweza, sio? Wewe unapeana na wanaume, si ndio? Unapeana na wanaume.
Hapana.
Tulia.
Mama. Mama. Mimi siwezi tena. Siwezi mimi.
Njoo tuongee huko. Njoo tuongee hapa.
Ah, ndio baba, vipi?
Hivi nikuulize kitu kimoja, sio? Wewe unajifanya maarufu sana mtu mwenye pesa kununua wake za watu, sivyo?
Mbona siku leo unaongea ukali ukali sikusoma?
So nielewi. Wewe sikiliza sawa. Mke anauma kuliko unavyofikiria.
Oya, nipo nyumbani kwangu usinipigie kelele nitakuitia polisi hapa.
Haya, sikia. Hebu subiri. Usiniambie maswala wewe, usiniambie maswala. Hii hela umempa nani?
Hela gani sasa?
Hii hela umempa nani? Wewe hizi hela ndo nakumpa mke wangu mimi. Sikia, mke wa mtu anauma sawa. Mwanzo na mwisho tani kuona mke wangu. Wafu.
Msaada.
Nimeshindwa kwa kweli. Kila kukicha ni mimi tu, ni mimi tu. Mwanaume gani haeleweki? Siwezi mimi jamani. Mwanaume gani anijali? Hajui chochote kuhusu mimi. Eti na mimi na mwanaume jamani.
Dahuu. Sasa mbona unapaki vitu eh? Mbona unapaki nguo sasa?
Siwezi tena Dullah, mimi siwezi tena kuishi na wewe. Siwezi.
Huwezi kuwa na mimi vipi? Eh?
Siwezi, mimi nimekuchoka Dullah, mwanaume gani wewe?
Ina maana unaondoka kweli? Hebu subiri basi mke wangu. Tafadhali.
Na nikiondoka humu ndani, hata unikute barabarani na kitu chochote, ima kizuri ama kibaya, usijaribu kunigusa. Hata usikie nimekufa leo Dullah, usije kunizika mimi. Na nikitoa mguu kwenye hii nyumba yako hapa, ukipata mwanamke kama mimi Dahuu, niite nguruwe.
Dahuu, hebu tafadhali.
Niache!
Hebu subiri basi kwanza Dahuu, tafadhali. Hebu ngoja. Hebu Dahuu, hebu ngoja.
Sitaki, sitaki, naomba uniache, sitaki.
Usiondoke, mbona uondoke basi? Mke wangu kweli mke wangu.
Siwezi tena kuwa na wewe.
Dahuu, hebu subiri basi kwanza mke.
Siwezi. Niache, siwezi kuwa na wewe.
Hebu subiri basi.
Nimekwambia tena uniache, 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 uniache.
Dahuu. Lakini mbona tunaweza tukakaa tukaongea?
Naomba tuheshimiane, achia mfuko wangu.
Unaniacha na nani sasa? Unaniacha na nani lakini Dahuu?
Na kuacha na nani vipi?
Dahuu. Ina maana kweli ndo unaondoka? Please, hebu usiondoke basi, unaniacha peke yangu. Poa, si umeamua kuondoka. Fresh. Lakini nakwambiaje? Ole wako mimi nikukutana mtu yoyote. Mimi ndo mume wako, mimi ndo mmeo. Vyovyote vile umeumbwa kwa ajili yangu tu. Siwezi kukuacha Dahuu. Dahuu, siwezi kukuacha. Nakupenda.
Mama, ni mwanamke gani angeweza kuvumilia mateso huyo mwanaume alokuwa ananipa? Eh? Siwezi.
Hivi baba, nilikupa mtoto wangu kanitesee au nilikupa mtoto wangu ukageuze gunia la mazoezi?
Na mama. Mama, mimi naomba unisamehe tu. Bado namhitaji mwenzangu, namhitaji mke wangu bado.
Nikusamehe kabisa mwanangu, jinsi hivi ulivyomfanya, nikusamehe. Umeona kupiga haitoshi, bora uwe unamtia na manyukuo kabisa, ana maalama hapo mwilini. Yani bora mtu umpige kuliko kuwa unamfinya. Unajua unampa maumivu makali sana. Nimekupa mtoto wangu ili mkazoeane, lakini mwisho wake ukafanya ndalilo, ukakaa naye miaka 3. Eh?
Mama, michakato tu haijakaa sawa. Mimi naamini michakato ikikaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Na haiwezi kukaa sawa michakato kwa design hii. Hivi mahali ulikuwa unatakiwa utoe bei gani?
200,000 mama.
Ulitoa shilingi ngapi?
35,000.
Kwa hiyo 35,000 ndo za kumsababishia unitesee mtoto wangu kiasi hichi. Umemwachia maalama ndani ya mwili. Isitoshe sasa hivi kupigana sio nani. Unaweza ukampiga pahala pabaya huyu. Unataka uje uniletee hapa mtoto mlemavu? Eh? Au unataka uniletee hapa mtoto maiti? Sasa ninachokwambia babangu, mimi ndio maana pesa yako sikuitumia. Niliona hii hela ni ya moto. Kwa hiyo 35 zako hizi hapa. Sasa kama utaenda
Mama, samahani lakini mama, tunaweza tukaongea mama.
mimi hizi mimi sina maongezi na wewe. Naomba uchukue sana.
Tafadhali mama. Mama, wewe ni kama mamangu. Wewe ni mtu mzima, tumekuja. Mimi nimekuja kwako mama ili tuyaongee tu mama. Mbona tukaongea kaisha tu mama.
Chukua hela zako uondoke. Mlango ulioingilia naomba ndio utokee huo.
Mama tafadhali. Nimekuja kwako, wewe ni mtu mzima. Mama, tukakaa tukaongea tu mama, yakaisha.
Chukua hela yako na nenda. Na baba yake keshajua kila kitu. Akija akikukuta hapa tutatafuta mengine.
Tafadhali mama.
Baba, nyanyua milonjo yako utoke. Unanielewa lakini?
Mama, samahani kweli na kuahidia hakuna itakalojirejea tena. Ndio maana tumekuja kwako mama, mtu mzima.
Watu wengine kumbe wabishi mpaka watolewe kiubishi. Sasa subiri nipige simu kwanza, vije vyombo vya sheria, alafu mengine atafuata.
Mama basi usipige simu, naondoka mwenyewe.
Na nenda.
Hiyo 35,000 yangu yenyewe iko
Hiyo huko mkono wako wa kulia, chukua uende zako huko. Hivi umempendea nini yule mwanamume? Kwa ule urefu wake, kwa lile buna lake kama kinyamkela, au kwa ile midevu yake kacha chandu za miogo, au kwa vile vivumba alikuwa anakupa kupa vile ndio vilikuwa vinakuzuzua sana, alikuwa anakuonga. Bwana yenyewe kivuvi tu kile cha mitumbwi, afadhali hata ingekuwa na boti. Ha. Lakini sawa, siku zote watu wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na ng'ombe avunjikapo guu siku zote hurudi zizini kwake. Kwa hiyo wewe ushavunjika mguu, usharudi zizini. Sawa, karibu tusaidiane kusugua masufuria hapa. Ulioyataka ndio hayo tayari ishakuwa.
hivi? Mimi na kitu gani haswa? Mbona kila mwanamke nayempata ananikimbia? Huyu ni mwanamke wangu wa sita sasa. Ha? E Mungu, kwani mimi na tatizo gani? Mimi na shida gani haswa? Ni sehemu gani ambako mimi napokosea? Na shida gani mimi na wanawake? Kwa sababu kila ambaye mwanamke nayempata mwisho wa siku ananikimbia. Kila mahusiano nayoanzisha si faidi katika mahusiano. Hebu fikiria, mpaka leo sina hata mtoto. Nini mimi nikiangalia wenzangu wanakaa na wanawake zao, wanakaa vizuri na wake zao, wengine hata wakiwa na mademu zao tu wanakaa muda mrefu mpaka inafikia hatua wanaoana. Au huu wivu unaokuwa nao, lakini wivu si ndo mapenzi? Itabidi nibadilike sasa. Itabidi nibadilike.
Are you all my personal dream?
Asante sana kakaangu kwa msaada ulionipatia, lakini pia samahani maana nimechelewa kurejesha deni langu.
Asante na wewe kwa sababu umeleta muda mwafaka. Sawa? Kikubwa ilikuwa ni kulirejesha tu. Hivi jamaa ndo alikufa.
Tulipigiwa simu wakati niko nyumbani kwamba amepata ajali ya pikipiki, lakini tayari nilikuwa nisharudi nyumbani kabisa kwetu.
Pole sana. Kazi ya Mungu haina makosa. Hiyo ni safari kwamba wote tutaipitia. Sawa, yeye ametangulia na sisi tutafuata.
Asante sana, nimeshapoa. Ndio hivyo tena, tutafanya.
Sababu sawa, mbele yake nyuma yetu.
Ni kweli ni kumuombea tu ndio kilichobakia.
Kuwa na subira, mshukuru Mungu, ndo maisha yalivyo.
Haya bwana, mimi niwaache sasa shogangu na wenzangu saloni, maana sasa hivi nimerudi saloni.
Naona kweli. Hey, ndio maana tunaona nang'ara siku hizi.
Acha bwana nini.
Yaani umependeza shoga yangu. Yaani bora sasa hivi angalau umerudi kazini.
Asante. Asante.
Haya, tutaonana mpenzi.
Aya, niwaache jamani.
Karibu.
Haya, karibu.
Aya, asante.
Karibu sana bwana.
Karibu tena shoga yangu. Bye.
Wewe. Twende basi ndani.
Nini? Tuende ndani tukafanye nini?
Sasa mimi si kaka yako.
Kakangu wapi? Kakangu akiwa shoga yangu.
Upo.
Acha mambo yako bwana. Sawa.
Kaka mimi sitaki, mimi mwenzio nimechoka. Na hapa nina kazi ya kupeka hela za mchezo. Kila siku free aka nimechoka, nda zangu kwa shoga yangu kupeka hela ya mchezo.
Choka nini mwili huo?
Kwa hiyo mimi naondoka zangu.
Ah, sawa. Hamna shida.
Basi baadaye.
Poa.
Nitakuja baadaye, sasa hivi kwanza nia.
Ama kwa hakika wote tunapita. Uwe jeuri, uwe na nguvu kiasi gani, uwe na kipato, usiwe na kipato, lakini wote tutaenda ulipoenda wewe. Dullah, umwamba wote uliokuwa nao, nguvu zote ulizokuwa nazo, ubabe wote uliokuwa nao, leo umelala hapo, umelala sehemu ambayo huwezi kuamka tena na kumfanyia fujo yoyote yule. Ulale salama Dullah.